Sasa unaambiwa kwamba Marioo pamoja na Abigail Chams sasa hivi hawapatani kabisa, haziivi kabisa. Design kama kuna beef jipya mjini, ladies and gentlemen, na beef linatokana na hii ngoma ambayo tumetoka kuisikiliza ambayo inajulikana kama Love Song kutoka kwa Marioo na Ali Kiba. Sasa chimbuko la beef liko hivi ujue. Unaambiwa kwamba mwanzoni kabisa, kwa mujibu wa Marioo, ni kwamba mwanzoni kabisa Marioo alifaa ama alihitajika kufanya kolabo yeye pamoja na sister kujulikana kama Abigail Chams, na ingekuwa ni kolabo yao ya pili, si ndio? Sasa Marioo mwenyewe akasema kwamba kuna namna ambavyo alijaribu kumsikilizisha Abigail Chams ngoma hiyo ili aweze kuweka verse alafu aimbe kwa Kiswahili kama Abigail Chams, kama hakumuelewa, yani hiyo idea ambayo alikuwa anajaribu kumpa Abigail hakuipenda. Oya, tusiandikie mate bana. Wino si upo? Acha umsikilize Marioo huyu hapa anazungumza kuhusiana na kilichojiri mpaka kupelekea yeye na Marioo ama yeye na Abigail Chams wasiketi kwenye hiyo kolabo. Ilikuwa kwaje Marioo?
Kuzungumzia hiyo ngoma labda hii ambayo nimefanya na Alikiba, ni wimbo wangu mimi, unaelewa? Kwa sababu sijamwandikia ngoma moja peke yake, nimemwandikia ngoma nyingi ambazo nyingine hazijaishaisha na nini. Sasa kuna siku nilikuwa naye nikamwambia, kuna ngoma moja kali nimetengeneza mapenzi. Naona kama ukiimba Kiswahili vizuri inaweza ikakusaidia. Akaisikia ile ngoma. Sasa unajua yeye mwenyewe pia ni mtu ambaye anaweza akasikia kitu kizuri pia asijue au asikipende au vipi. Lakini mimi naambia hii ngoma ni nzuri, jaribu kuimba.
Okay, unasikiliza, anasema kwamba alimsikilizisha na akaamini kabisa kwamba hii ngoma itakuwa ni nzuri kama akiketi pale akafanya atakachokifanya, lakini pia anasema kwamba huenda anasikiliza ngoma aielewe ama asikilize ngoma na asielewe kabisa ngoma yenyewe. Sasa nataka nikusikilizishe verse ya Who Sister Du kujulikana kama Abby Chams. Yaani kwa ufupi nikusikilizishe hicho ambacho Abigail Chams alifaa kukifanya na hakufanikiwa kukifanya. Kinakwenda kama hivi. Mdundo ni ule ule, si ndio? Instrumental ni hiyo hiyo, lakini vocal ambazo nakwenda kusikiliza sasa hivi ni za Abby Chams. Sikiliza mtoto huyo wewe. Ehe.
Nipende sana mimi nataka wale wanasema kwamba utaniacha wanune.
Kwa hiyo alijaribu kuimba kwenye ile nyimbo. Ni ya kwangu. Alijaribu kuimba. Mwisho wa siku yeye mwenyewe akawa, bwana mimi siwezi, unajua imekaa Kiswahili sana nini, nikamwambia achana nao, nitakutafutia ngoma nyingine.
Okay, umesikiliza vizuri, umeelewa kabisa. Yaani Abigail baada ya kusikiliza ngoma akajaribu kuenda nayo. Unaona amepita njia hizo hizo ambazo Alikiba alipita. Sijui kama umenielewa. Yaani ukisikiliza kwa makini mistari ya Alikiba ndio mistari ambayo Abby Chams ameimba. Lakini kwa mujibu wa Marioo ni kwamba Abby Chams mwenyewe hakupenda tu kabisa ngoma. Akasema sielewi. Alafu mwisho wa siku ikawaje? Ikasemekana kabisa kwamba Marioo akamwambia achana nayo tu basi tutafanya ngoma nyingine. Sasa juzi Marioo alikuwa amepost kupitia Insta story ya kwake. Na kuandikaje? Sikiliza vizuri, ameandika hivi: nimechukiza kwa sababu siamini kama unaweza kuwa na roho mbaya kiasi hiko. Kwa hiyo unakubali wenzako waonekane wabaya kwa sababu tu wewe unataka kiki, unataka kutrend Instagram. Yes, Marioo alikuwa kapost hivyo. Sawa sawa. Na wakurungwa kama kaa, tukaanza kujua kabisa kwamba hii itakuwa lazima ni beef. Na atakuwa anaelekeza kwa huyu Abigail Chams. Lakini Abigail akaja akajibu kupitia Insta story ya kwake akasemaje? Akaquote bana Biblia, kitabu cha Exodus. Sasa sijui Exodus inaitwaje kwa Kiswahili. Sasa akaandika the Lord will fight for you and you have only to be silent. Exodus 14:14. Bana, Mungu atakupigania bwana. Wewe unahitaji kuwa kimya tu. Abigail amemwachia Mungu. Hataki kupigana na Marioo kabisa. Ilikuwa po hivyo. Sasa mpaka sasa hivi maneno bado yanarushwa, lakini nadhani kidogo nimekupa chimbuko la hii beef. Yaani ilianzaanzaje? Naelekea kabisa kwamba walikotoana ni mbali sana, sisi wenyewe tutakuwa hatujui. Kumbe chimbuko lilianzia wapi? Kwenye hii ngoma ya Love Song. Abigail mpaka sasa hivi hajazungumza chochote kuhusiana na hiki ambacho Marioo kakisema. Sasa haijulikani kama alichokisema Marioo, huu ni upande wa Marioo tu tumetoka kumsikiliza, au sio bana? Sasa upande mwingine wa Abigail tukaenda kumsikiliza, labda tukajua kama kuna jambo lingine ambalo anaweza kashare na sisi, akatuambia kwa upande wake vipi alichokisema humze baba julikana kama Marioo kina ukweli ndani yake ama inakuwaje. Lakini kifupi ni kwamba beef kama ipo, lakini sasa mambo yanaelekea sana, yani kama kumewaka moto mzee. Ladies and gentlemen, stick around. Wananiita the 5 star presenter na mambo ni mengi sana, muziki na umetarada vile vile. I'll be back.